Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mnaogopa ushindani? Mmefunga wenzenu mikono miaka 4, mmewafunga miguu miaka 4, ngome na nyumba kesho kutwa bado mnataka kuwafunga mikono. Hofu ya nini? Kama mnajiamini, tuingie field tuonane shughuli inavyokuwa pevu. Kwa hivyo viongozi wangu mtambue hii kitu hii sio lele mama. Hii kitu sio lele mama. Huu uchaguzi sio lele mama na hautakuwa lele mama. Na sisi tunajiandaa hivyo. Sio kupigana na mtu. Tafuta tu haki yetu. Kwa kuna viuzi vingi tulijua mapema kama ya kadi, watu wakose kadi, ili watu wa sehemu wapite bila kupigwa, wakijua kwamba hakuna chama cha upinzani chenye uwezo wa kutoa kadi tangu Mtwara mpaka Kigoma, Kigoma mpaka Tanga. Chadema tuko vizuri. Basi naomba nilisema nitahadharishe, bado tutakuja baadaye tutaongea ratiba, lakini baadaye tutaweka utaratibu wa kupishana mapema sana namna hizi kanuni zinavyotuathiri ili turuke viunzi ambavyo sio vya lazima, tusije watu wetu wakaibuliwa bila sababu za msingi. Kwa sababu hivi vikao sio tunapeleka apili nini nini, imewekwa tu yani ni, lakini kuna maelekezo ya ziada kwamba jaribuni kuwaingua as much as possible. Kumuona kamanda polisi kuja kwenye kikao cha ndani ya chama nafikiri ni bahati mbaya. Anatupenda sana.
Wanalazimishwa. Wanalazimishwa.
Ndugu yetu karibu ndugu yangu. Sema chama cha siasa, fomu ya mgombea itapigwa muhuri na ngazi ya chini ya chama. Kuna vyama havina mtandao, viko karibu 20 ambavyo mmevizuia vyama hivi, havifanyi mikutano ya hadhara, havijienezi, haviwezi kukua. Mmevizuia kwa miaka 4. Afu leo mnaleta uchaguzi, mnasema ngazi ya chini ndio ishiriki. Kimsingi vyama vitakavyobaki kwenye uchaguzi huu ni Chadema na CCM. Na sisi kwa sababu tumekomaa. Sasa baadaye tutapitia hii miongozo. Tulimwandikia waziri wa TAMISEMI na juzi mkutana naye kwenye msiba wa mtoto wa CDF kwa majeshi Jafu, nikamwambia tumekuandikia barua kutaka ufafanuzi ya baadhi ya vipengele kwenye huu mwongozo. Kwa sababu mwongozo umetengenezwa na waziri, wala sio kanuni, wala sio sheria, lakini umetengenezwa kwa makusudi. Yale mambo tuliyolalamikia kwenye sheria wakayaondoa, wakarudisha kwenye mwongozo. Nikupe mfano rahisi tu. Kwa mfano, wanasema
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.